Usipofanya lolote jema, utaajiriwa na shetani ili kufanya mambo ya hovyo na kuwa mtu wa hovyo. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Jamaa mmoja mzembe fulani hivi alikwenda kwa mchawi kutafuta utajiri. Yule mchawi akamwambia aende na mkewe. Walipofika, mchawi akasema, ingia kwanza wewe, then atafuata mkeo. Jamaa akaingia bwana. Mganga akachukua kiwembe na kuanza kumchanja mwili mzima, kisha kumpaka pilipili. Acha njemba ipige mayowe. Mchawi akamwambia haya, ondoka na mkeo aingie. Mke akaingia, mlango wa kuzimu kafungwa. Mchawi akaanza kumbaka. Mama alipiga mayowe huyo, mume akamwambia, jikaze mke wangu, jikaze mama. Akidhani na yeye anapakwa pilipili, kumbe mama wa watu anabakwa na lichawi. Mke akafikiri kuwa mume wake ametoa kibali abakwe kama sharti la kupata utajiri. Uvivu wa mume ulipelekea wachukue uamuzi wa hovyo, wakatendewa mambo ya hovyo na mke kumwona mume wake mtu wa hovyo. Kutofanya lolote ni uvivu. Uvivu ni mama wa njaa, imeandikwa katika Torati. Mpe kazi ili asiwe mvivu, maana uvivu huwafunza watu uovu mwingi, alisema Sira. Wazungu wanasema, an idle mind is a devil's workshop. Unapokuwa busy na kazi, huwezi kupata muda wa kutenda hovyo, kusema hovyo na kuwa mtu hovyo. Watoto wetu wanafanya mambo ya hovyo na kuitwa uzao wa shetani kwa sababu hatuwapi kazi za kufanya. Zamani baada ya kutoka shuleni tulikwenda kuchunga mbuzi. Siku hizi baada ya masomo watoto wetu wanachunga remote na simu za taji, tukidhani kwamba hayo ndo malezi bora, kumbe ni kuwatoa kafara. Tunavidekeza vitoto mpaka hata kufua nguo zao za ndani havijui. Anafua house girl. Matokeo yake shetani anavishughulisha vitoto vyetu mpaka vinatia huruma. Vinangonoka mpaka kuonekana vijitu vya hovyo. Chips yai tu inavitoa akili. Vibinti chini ya miaka 18 vina uzoefu mkubwa na matendo ya ndoa zaidi ya hata wanandoa wenyewe. Vina umri mdogo, lakini vimeachika zaidi ya umri wao. Kwa sababu ya simu za tachi, vinatongoza kuanzia Facebook, Instagram mpaka WhatsApp na halafu maskini ya Mungu havijui kukataa. Vingi vina msongo wa mawazo kwa sababu ya hofu ya kuachika. Chuoni havisomi sababu ya mawazo. Matokeo yake vinanunua mitihani na kumaliza shule ni mabomu kweli kweli. Tuko katika majira ambayo vitoto vyetu vya kiume vinazalisha mabinti kila mtaa. Yaani binti asikatishe mbele yao. Vinaitwa sukari ya warembo. Vinazaa kama mbwa. Ndiyo, kama mbwa kwa sababu havina uwezo wa kuhudumia. Tusiposhtuka na kuvipa vitoto vyetu kazi za kuchunga mbuzi, shetani lazima atavipeleka kuchunga ngono na bangi. Amka mzazi, mpe kazi mwanao umwepushe na ajira ya shetani. Shetani yuko kazini muda wote kusaka vichwa aido wavishughulishe. Take care. Shetani amefanikiwa kupenya mpaka kwenye nyumba za ibada ili kuwashughulikia wasiofuata neno. Hujawahi ona mahubiri yakianza watu wanavyosinzia kanisani? Mzee mmoja alipofika ibadani wanaanza kusifu na kuabudu. Akauchapa usingizi bwana. Mke wake akamwamsha, "Hani, amka, umechaguliwa kuomba." Mume akasimama na kupiga maombi ya kufunga ibada. Na wakati hata mahubiri hayajaanza. Kanisa zima lilimuona baba wa watu mtu wa hovyo kabisa. Sidhani kama alirudi tena kanisani. Epuka kukaa idle, maana an idle brain is a devil's workshop. Hata maji yakitulia kwa muda mrefu huwa mazalia ya mbu na bakteria hatari kwa afya ya binadamu. Hayanyweki tena. Maji safi ni yale yanayotiririka. Mtu salama ni yule anayejishughulisha muda wote. Biblia inasema, mtu asiyejishughulisha ni muovu. Jishughulishe, Mungu asikuite muovu. Kama yule bwana aliyepewa mtaji na Yesu akapiga biashara, yeye akaenda kuchimbia chini na kubaki akiuza sharubu zake. Bwana alipouliza, oya vipi tena? Jamaa likasema, Bwana, najua wewe ni mtu mgumu. Wewe huvuna pale ambapo hukupanda na hukusanya pale ambapo hukutawanya. Niliogopa nikaificha fedha yako katika ardhi. Chukua basi mali yako. Bwana akamwambia, wewe ni mtumishi mwovu na mvivu. Ingekuwa enzi hizi nadhani Yesu angemuita mbuzi wewe. Maana katika wanyama wanaotumika kutukania watu mbuzi anaongoza.
Mtu ukimuita mbuzi anarusha ngumu, lakini ukiona mbuzi choma na kapilipili kwa mbali, roho inaripuka. Fanya lolote uepuke kuitwa mbuzi brother. Kukaa kimya na wakati kuna shida mahali fulani ni dhambi ya kutofanya lolote. Yeye aliye na uwezo kutenda pale ambapo haki haitendeki, lakini anakaa kando kiuvivu anakosa sawa na aliyemchoma jirani yake kwa kisu. Alisema Padri Kamugisha, mwandishi wa kitabu cha Matatizo si Tatizo. Si kwamba mambo ni magumu ndio maana hatuthubutu kufanya kitu. Ni kwa sababu hatuthubutu kufanya lolote ndio maana mambo ni magumu, alisema Seneca. Kutothubutu na kujaribu ni kosa. Kwa kujaribu mara nyingi tumbili hujifunza kuruka kutoka mtini. Mtu ambaye hajiweki katika hali ya kujaribu, hafanyi lolote, hana chochote, na si chochote, na atakufa si chochote. Anaweza kukwepa mateso na huzuni, lakini hawezi kujifunza. Kama kila mtu angejitahidi kufanya lolote zuri, dunia ingekuwa mahali pazuri pa kuishi. Badala yake dunia ina watu wachache sana wanaofanya jambo na wengi sana wanaouliza kwa nini usingefanya hivi. Wanaita constructive criticism. Hovyo kabisa. Trump aliwahi kumwambia mfanyakazi wake, unawezaje kunipa ushauri na wakati huna lolote? Nenda ukautumia ushauri wako kwanza, then ukifanya kazi ndo uje. Waungwana wana criticize kwa vitendo na si maneno. Tumekuwa watu wa kuzungumza mno, vitendo sifuri. Mipango mingi, utekelezaji F. Kijana mmoja alimwambia baba yake, baba, kulikuwa na vyura watatu wamekaa kwenye tawi la mti ambalo lilikuwa juu ya bwawa la kuogelea. Chura mmoja aliamua kuruka kuingia kwenye bwawa. Je, ni vyura wangapi waliobaki kwenye tawi? Baba kajibu, wawili. Hapana, kuna vyura watatu na mmoja ameamua kuruka, wangapi wamebaki? Mtoto alizidi kumuuliza baba. Baba kajibu, oho, nimepata jibu sasa. Kama mmoja anaamua kuruka na wengine wataruka. Kumbe hakuna anayebaki kwenye tawi. Kijana alisema, hapana baba, hujapatia. Jibu ni chura watatu. Huyo mmoja aliamua tu kuruka, lakini hakuruka. Baba naye alikuwa nanga tu. Lakini ukimkuta anaongea na watoto wake utasikia darasani, nilikuwa napata A tu, si mchezo. Anyways, ujumbe wa hadithi ya vyura watatu ni kwamba uamuzi bila kutenda ni kutotenda lolote. Tunaamua tu na miezi inapita, baadaye tunakuwa bado kwenye tawi bila kufanya lolote. Toka kwenye tawi ukafanye jambo mwanao asikuone kilaza. Acha kupokea kila mgeni nyumbani au ofisini kwako na kuanza mazungumzo ambayo hayakuwa kwenye ratiba yako. Ni dhambi ya kutofanya lolote. Kununua kitu ambacho hakikuwa kwenye bajeti yako ni dhambi ya kutofanya lolote. Kwenda mahali bila kupanga ni dhambi ya kutofanya lolote. Kumtembelea rafiki yako bila taarifa ni dhambi ya kutofanya lolote jema. Kumbuka, there is no enough time to do the nothing you want. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.